Kicheza hivi kila siku, hutamsikia shabiki yoyote akilalamika kuhusiana na Simba. Watu wanalalamika kuhusiana na Simba kwa sababu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Ukiona mtu haumii, huyo haipendi Simba. Tukisimama kwenye hizi mic, tukisema leo hatujaridhishwa na kiwango, hata kama tumeshinda, tunamaanisha. Yaani sisi mashabiki tukishinda au tumeonyesha kiwango kibaya, hatufurahi. Leo tumeshinda, tumecheza mpira mzuri, tumefunga magoli mengi. Jamani, nyie fikisheni taarifa vizuri. Haikuwahi kutokea klabu bingwa mtu akashinda robo final, kwenda robo final goli 7. Una rekodi ya timu yoyote? Al Ahly Shefani, Mamelodi, Zamalek ni mnyama. Hii ndio Simba wana Msimbazi. Hii ndio Simba na ndio maana ya ukubwa. Nimepewa na hela. Shukrani sana. Na ndio maana ya ukubwa. Tukisema Simba anaweza kuzicheza mechi za kimataifa, tunamaanisha tunaongea kwenye wigo mpana. Alafu za ndani kabisa wenzetu kesho wala ugali na sukari wanakufa. Wewe unakula ugali na sukari unataka ukacheza na Mlabiriani.
Nani hao?
Wale wanakula ugali na wale wanakula ugali na sukari.
Ndio kina nani hao?
Wanajijua kesho wanakufa.
Kuna vyura.
Yaani kesho hawatoki hapa.
Nyoka nyoka vyura vyura vyura.
Hapa. Hawatoki, sisi tumeondoka na mpira wetu. Hawatoki kesho hapa. Kesho uliwakuta la kuwakuta, ila tunaamini kabisa, tunaomba pia serikali tuongezee ulinzi mashabiki wa Simba.
Nyoka nyoka kaka.
Tunaandamwa sana. Kumpiga mtu 7 sio kitu kidogo kaka. Kama unaona 7 ni ndogo, kama unaona 7 ni ndogo, wewe zigeuze kuwa chapati au geuza kuwa ugali na sukari. Ukiona 7 ni ndogo, geuza kuwa ugali na sukari.
Na sukari.
Vitonge tonge 7 uone kama utamaliza.
Ubora wa Baleke inadhihirisha kwamba ndo basi na mwingi mshambuliaji.
Mwingine John Baleke. Mimi naamini kwamba sisi tulikuwa na mahitaji ya watu ambao tunawahitaji. Tulizungumza tunahitaji kiungo mkabaji wa katikati. Leo umeona Putin pale. Tukisema Putin tunaelewa nini maana ya Putin.
Anaelewa.
Watu mnamuelewa Putin kazi yake. Lakini pia tulikuwa na shida pia na mshambuliaji. John Baleke anadhihirisha, ametoka kupiga hat-trick kwenye mechi ya Mtibwa, anakuja kudhihirisha tena leo kwamba mimi ni John Baleke toka DCR Congo. Mimi jamaa ana fitness nzuri, ana nguvu, ana power, anaonyesha kitu fulani kwa watu. Kama mwakani tunahitaji kuongeza watu, tunahitaji kuongeza watu kwa sababu tuna malengo makubwa. Nikwambie tu Simba kuingia robo finali is not a big story. Sasa hivi story ni kwamba Simba ametinga robo finali, ni sawa, ametinga robo finali, kashinda ngapi? Hiyo ndio story. Story sio Simba kuingia robo finali, ni kawaida.
Sasa
Simba kawaida yetu sisi sasa hivi vilio vingi hapa ametoka amefurahi. Sio kama amefurahi tu ameingia robo finali, ni kawaida. Yaani kama uji kwa mgonjwa. Zile goli 7 ndio zinawafanya mashabiki wanafurahi. Simba ina malengo ya kuingia hatua ya nusu finali. Simeelewa? Na tunaomba sisi tunapenda kukutana na wakubwa. Umeelewa? Tunaomba watupe hata Mamelodi hivi. Watupe hata Mamelodi, Sundowns wale. Watugaie tukutane nao.
Mnawaweza?
Sio tunawaweza. Ahli pia tuliambiwa tuwawezi tukawalaza hapa kwa Mkapa. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ina malengo mapana sasa hivi. Kwa hiyo target yetu kubwa sio robo finali.